Leo ni siku ya kipekee katika historia ya shule yetu ya kimataifa. Tuna furaha kubwa kufungua rasmi majengo mapya haya ya shule ya awali ya kimataifa Isamilo. Shule hii ilianza katika kipindi cha ukoloni 1956 mpaka 61, maandalizi yalikuwa yanafanyika ya kuweza kujenga shule hii, na ilianza na madarasa mawili, na tumekuwa na madarasa yakiongezeka kadri ya uwezo unavyoruhusu. Hapa tuko shule ndogo, lakini ukienda hapo ipo shule kubwa ambayo mpaka ina form 6. Kabla ya kujenga majengo haya ya shule, tulikuwa tunatumia majengo tuliyokuwa tunakodi, lakini tunamshukuru Mungu, leo tunafungua majengo yetu wenyewe. Wazo hili la kujenga majengo haya lilianza mwaka 2022 chini ya uongozi wangu. Lengo ni kuboresha mazingira ya elimu kwa wanafunzi wetu ambao tunatarajia watakuwa viongozi wa kesho. Sasa watakuwa na mazingira bora ya kujifunzia na kukua kielimu. Wote tunatambua kuwa elimu ni ufunguo wa maendeleo ya maisha bora kwa kila mtu. Kwa hiyo tunajivunia kuona jinsi kanisa la Anglican linavyojitokeza kuhakikisha kila mtoto ana fursa ya kupata elimu bora katika mazingira yaliyo mazuri. Kizingatia Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo tumezingatia hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika safari yetu ya kuboresha elimu hatuwezi kusahau wajibu wetu wa kukuza maadili na nidhamu miongoni mwa wanafunzi wetu. Majengo haya mapya yawe mahali pa kukuza si tu kiakili, bali maadili mema na utu wema.
Mheshimiwa Baba Askofu, serikali peke yake haiwezi kukamilisha kutoa elimu kwa Watanzania wote. Tunapenda kukupongeza tena kwa awamu nyingine nyinyi kama taasisi kwa kuweza kuiunga mkono serikali katika kutoa elimu kwa kuweza kujenga miundombinu hii ya elimu ya awali, ambapo umeniambia pia tuna elimu ya kuanzia kidato cha 6, kidato cha 5 pamoja na kidato cha 4 pamoja na kushuka chini. Kama ambavyo umesema, shule zetu hizi zilianza toka kipindi cha ukoloni. Hivyo tunapoelekea kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kilele chake ni siku ya kesho tarehe 26 mwezi wa 4 2024. Hivyo tunapoelekea kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, tuwapongeze nanyi Isamilo kwa kuweza kutoa huduma hii ya elimu tokea kipindi hicho cha uhuru, na hamjachoka mpaka sasa, bado mnaendelea kuboresha miundombinu yenu. Hongereni sana. Vile vile Baba Askofu, nimesikia mkandarasi aliyojenga shule yetu hii ni mkandarasi mzawa kabisa. Niwapongeze kwa kuendelea kuwaamini wazawa katika kutekeleza miradi hii ya elimu. Mkandarasi, hongera sana. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza tena kwa mara nyingine, na tunaahidi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana pale ambapo mtatuhitaji kwa namna yoyote ile. Serikali tupo tayari kuendelea kuwaunga mkono.
Sisi katika Biblia tunasema amepewa neema iliyowazidi wengine. Nadhani mngempa makofi ya pekee kabisa. Lakini kwako mgeni rasmi, nakushukuru kwa sababu umeyachukua maombi yetu yote yaliyoko kwenye risala ya Baba Askofu. Naamini kabisa yanakwenda kushughulikiwa. Nikuhakikishie kama makamu mwenyekiti wa bodi ya shule, tuna ushirikiano mkubwa sana kati ya diocese na management ya shule na bodi, na ndio matokeo ya maendeleo haya unayoyaona. Ingekuwa tuna mivutano usingeyaona hayo.
Lakini niseme kwamba DVN, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie DVN wanaunga mkono 100% juhudi za serikali kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu. Tumethibitisha hivyo kwa vitendo. Ujenzi huu umechukua muda mchache sana, mchache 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 sana. Isije ikaonekana nampigia debe mkandarasi, lakini naomba kama kuna kazi mahali popote apewe, apewe Nyerere kabisa, apewe, apewe. Anazo sifa zote, kwa sababu tuliokuja kuona hili eneo kabla ya ujenzi kwanza ilikuwa ni mlima na mawe. Mimi nilikuwa nashangaa atajengaje kwa hela hii ndogo, lakini fedha imetosha milioni 800. Makofi mliyompa ni machache kabisa, mngeongeza kabisa. Nyerere.